Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Changamoto 6 za kuzitambua kabla hujaamua kuolewa ama kuoa. Katika maisha yetu ya kila siku, hasa pale wawili wanapoamua kuishi pamoja, kuna migogoro ambayo imekuwa ikitokea mara nyingi. Kumbe migogoro hiyo wakati mwingine mnapaswa muiweke vizuri na muitambue kabla mjaamua kuishi pamoja, kwa sababu swala kupishana na kupingana ni jambo la kawaida, lakini kwa namna gani mnauweka sawa huko kutofautiana kwenu. Jambo la kwanza ni swala la pesa. Swala la pesa limekuwa likiwagombanisha wanandoa wengi. Haijalishi pesa iwe nyingi, pesa iwe ya kawaida, ama pesa isiwepo kabisa, bado kutakuwa kuna migogoro. Ndiyo maana kabla mjaamua kuishi pamoja, ni vema mkatambuana ni kwa namna gani mmekuwa mkiitumia pesa, ni kwa namna gani mmekuwa ni watafutaji wa hiyo pesa. Jambo la kukumbuka ni kwamba wakati mtu mmoja anatoa muda wote mawazo ya matumizi ya ajabu ajabu katika pesa, kumbe wakati huo huo anaweza katokea mwingine akawa na mawazo mazuri zaidi kuhusiana na pesa. Na wakati mwingine kutokana na kutofautiana mitizamo, kile ambacho wewe unasema cha nini, mwenzako anaona cha thamani. Hivyo inapendeza sana mkatambuana hata kabla hamjaamua kuishi pamoja. Jambo la pili, suala la imani. Mnapoanza mapenzi yenu, swala la imani msilifiche chini, msilipuuze, kwa kuwa ni jambo zito sana linaloweza kuunganisha ama linaloweza kuwagawa. Tumekuwa tukishuhudia watu wengine wameshindwa kuoana kwa sababu ya imani, na wengineo wameamua kuishi pamoja, lakini wakati huo ndugu zao wamewagomea kuwatembelea na kuwasusia hiyo ndoa yao. Kumbe ni jambo la msingi la kuitambua imani ya mwenzio na kwa namna gani utaweza kuishi naye. Jambo la tatu, mnapanga, mnapendelea au mmeamua muishi wapi. Ni jambo jema endapo mtapeana taarifa za mapema ni eneo gani mtakaloenda kuishi, ili kila mmoja wenu aweze kuridhia hata kabla wakati wenu wa kuoana haujafika. Pasipo maridhiano, kuna baadhi ya wapendanao hugombana sana kwa kuiona hiyo mitaa ya kishamba, kwa kuona hiyo sehemu ni kijiji. Wakati mwingine anaona hiyo sehemu inafaa, ama wakati wewe unapenda kuishi mjini, katikati ya mji, mwingine sehemu kama hizo anazichukulia kama ni sehemu za kelele, hazifai kabisa kuishi. Kwa ni vema mkatambuana misimamo yenu. Jambo la nne ni swala zima la watoto. Katika swala la watoto, wapo wanaopenda ikiwezekana mwanze kuwapata hata kabla mjaoana, wakati wapo wengine hata mkioana hutamani muishi miaka miwili mitatu ndipo mwanze kuwaza hao watoto. Na wakati mwingine wapo watu wanaopenda Akipata mtoto wa kwanza basi ipite hata miaka 5, huku mwenzie akitamani mwaka mmoja tu aongezewe mwingine. Na mpishano mwingine ambao hutokea ni katika idadi ya watoto. Mmoja yawezekana akawa anahitaji watoto wawili, wakati mwingine anapenda sana wawe na watoto 6. Kumbe katika mahusiano ya ndoa kuna migogoro mingi ya chini kwa chini. Wakati mwingine utakuta mtu kamfosi mwenzie kupata ujauzito, mwisho wa siku mara kaitoa na mambo kama hayo. Jambo la tano ni falsafa ya maisha kiujumla. Lazima utambue maisha ni nini na huyo mwenzako anavyoona maisha, kwake maisha ni nini. Ukitazama katika swala zima la kazi, mwenzako kwake kazi ni nini? Wapo katika jamii, kuna mtu anapenda anaposikia mme wake anafanyia uwanja wa ndege, anafanyia ikulu, anafanyia benki, TRA na sehemu zinginezo katika ofisi kubwa kubwa za serikali. Lakini wakati huo huo sio mtu wa kujali ni kiasi gani anachokipata huyo mme wake. Na wapo wengine hawana muda na kujua mwenzake anafanya kazi gani. Anachokiamini ni kile kipato kinachopatikana. Hivyo kumbe katika mahusiano yenu, kila mmoja wenu kichwani kwake kuna falsafa gani iliyojengeka. Msipofahamiana katika swala hili, mwaweza leteana mgogoro mkubwa sana. Unapata furaha kwa kumwambia mwenzako umepata kazi fulani, lakini kumbe mkeo au mumeo kazi hiyo haipendi, kwani kuna kazi anazozipenda yeye ambazo hutamani hata marafiki zake watambue ya kwamba unazifanya. Jambo la sita ni hisia za kimapenzi. Mmeamua kuishi pamoja, ni kwa namna gani mtazitimiza hisia zenu za mapenzi? Wapo watu ambao akishamjengea nyumba mwanamke, akimnunulia gari la kutembelea na kumjazia kila kitu kwenye swala la chakula na mavazi ndani ya nyumba, huona amemaliza kila kitu. Lakini wapo ambao hata akimfanyia hivyo hujitahidi kuwa karibu muda mwingi na mke wake. Kutofautiana kufahamu mapenzi ni nini huleta mgogoro mkubwa sana, kiasi kwamba mwanaume anajitahidi kujaza kila kitu ndani, na pale ambapo mkewe akimuhitaji hubakia kutukana ama kulaumu ya kwamba mwanamke aridhiki hata umpe nini. Kumbe swala zima la hisia ya mapenzi ni jambo ambalo linajitegemea kama jinsi lilivyo. Haijalishi mnaishi maisha gani, mnafanya kazi gani, lakini ni lazima mtambue hisia za mapenzi zinahitaji nazo ziheshimiwe. Mnajipa muda gani kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi kuwa pamoja, nje ya kupata vitu ambavyo mnamiliki? Hayo mapenzi kwenu mnayapata ama mtayapata kwa kiasi gani? Ama ndo zile ndoa mnaoana leo, kesho mume au mke anasafiri kikazi mbali kabisa na mkoa ambao mmeoana. Yote katika yote, mambo yote katika mahusiano Ni mawasiliano mazuri, mwapo pamoja, mwapo mbali. Unapotambua mwenzako anapenda nini na anafurahia kitu gani, itakuwa ni jambo jema kuweza kumfanyia kuliko pasipo kutambua, pasipo kumuuliza, unamfanyia vitu vingi ambavyo naamini kwake vinamfurahisha, kumbe havina maana kabisa. Zipo jamii kununuliana maua ni jambo la heshima. Kumtoa mtu na kumpeleka juu mlimani ni jambo la kukumbukwa. Kumtoa mtu kumpeleka sehemu za maua, sehemu za miti, sehemu za majani, sehemu zenye mabonde na mito hufurahia sana. Lakini si wote. Kwa ni vema sana kuwasiliana, kufahamiana, ili mwisho wa siku ndoa yenu iwe bora, nzuri na ya kufurahia.